Gilly Bonny Online TV.
Peoples. Hapana, hapana. Washikaji, acheni noma. Hii sio Musoma niliiacha mara ya mwisho. Hebu kunja ngumi kishikaji. Kunja ngumi, kunja kunja. Ndugu zangu, kunja ngumi. Nina nusu saa ya kuzungumza. Musoma peoples. Musoma peoples. Kanda ya Serengeti peoples. Hakuna, hakuna mpaka. Na washukuru
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Taifa Freeman Mbowe amesema pamoja na misukosuko kilichopitia chama chake hakitakata tamaa wala kubadili misimamo. Akizungumza katika mkutano wa hadhara Musoma mkoani Mara, Mbowe amesema maamuzi ya kufunga mikutano ya hadhara hayakuwa maamuzi ya Magufuli peke yake.
jana nikiwa Mwanza kwenye mkutano wa kwanza wa hadhara baada ya miaka 7 ya ubatili. Na leo tangu asubuhi napoingia kanda ya Serengeti kule Lamadi, Bunda, Kiabakari, Makutano, hadi tunafika Musoma. Kuna jambo wengine wanafurahi, mimi nilisikitika. Nikajiuliza, yule baba aliyezuia mikutano ya hadhara anajua amewasababishia Watanzania maumivu ya kiasi gani kwa miaka 7. Nimeona furaha kwenye nyuso za Watanzania wenzangu. Nimeona nderemo na vicheko mbalimbali. Nimeona namna mikutano ya hadhara inavyojumuisha Watanzania wa dini mbalimbali, wa madhehebu mbalimbali, wa makabila mbalimbali. Kwenye uwanja huu sio uwanja wa Injili. Hatuulizani imani yako, hapa kuna imani tofauti. Mikutano ya hadhara ni sehemu ya Watanzania kukutana. Unafunga uhuru wa watu kwa miaka 7. Ndugu zangu wa Musoma, nimeona furaha zilizotamalaki kwenye nyuso za watu. Watu wanasema tumepata tena uhuru. Katika maisha ya binadamu, labda ninyi ambao hamjaenda jela, yawezekana msielewe, hakuna kitu cha thamani kwa binadamu kama uhuru. Tulinyimwa uhuru kwa miaka 7. Musoma peoples. Katika furaha niliyoiona kwa macho yangu kwa wananchi wa Mwanza na leo kwa wananchi wa Musoma, hakika mlimisi mikutano sio tu kwa sababu ya kukosa neno la siasa, mlikosa furaha ya mjumuiko wa watu wengi. Uongo au kweli jamani? Mijumuiko hii itazaa ndoa za watu. Mijumuiko hii inafungua watu akili, watu wanaacha kudumaa akili. Mikusanyiko hii inawapa nafasi wananchi kucheua matatizo yao, na sisi viongozi kuwasikiliza wananchi wetu. Niwaambie jambo moja, maamuzi ya kufunga mikutano hayakuwa maamuzi ya Magufuli peke yake. Yalikuwa ni maamuzi ya Magufuli, kamati kuu ya chama chake, na viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi walio wengi. Tusikae tukasema aliyefunga mikutano ni Magufuli. Waliofunga mikutano ni Chama cha Mapinduzi, na dhambi hii lazima waibebe.
Ndugu zangu ambao hamjui, CCM wanauoga, CCM wanaiogopa CHADEMA kufa. Wakituona wanatetemeka. Uongo kweli? Ni hivi, baada ya uchaguzi wa 2015, namna ambavyo CHADEMA tulipekesha mchaka mchaka, CCM walikaa wakatathmini tunaweza vipi kuizuia CHADEMA. Wakajihakikishia hawana uwezo wa kushinda uchaguzi wowote wa haki, uchaguzi wowote uliokuwa huru, hawana uwezo wa kushinda. Kwa hiyo njia pekee ya wao kubaki madarakani lazima watumie figisu. Yakafanyika maamuzi ambayo yalimhitaji mtu asiye na akili sawasawa kuyatekeleza, kuamua kuwafungia wananchi uhuru wa maisha yao kwa miaka 7 unahitaji uenda wazimu, lakini walifanya bila aibu, na wafaidika wa ubatili ule ni Chama cha Mapinduzi. Walitambua uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka 1000 na mwaka 2019 wasingetoboa. Wakashauriana tufanye nini, kwamba hawa watu tumewafungia mikutano ya hadhara, lakini bado CHADEMA ilikuwa na uwezo wa kuweka wagombea wote nchi nzima. Wakasema tukienda kwenye uchaguzi tumepigwa. Wakasema engua wagombea. Tukafanyiwa mambo ya kiuni, taifa hili likabakwa. Leo tunaongozwa na viongozi ambao hawakuchaguliwa na wananchi. Nchi hii haiwezi kupata baraka za Mungu kwa sababu tuna viongozi walioingia kwenye madaraka kwa ubatili. Taifa halina baraka, utawala huu umelaanika. Ukaja uchaguzi wa mwaka 2020, wizi mtupu. Siku zote CCM wanaiba kura, hawajaacha kuiba kura, lakini uchaguzi wa mwaka 2020 hawakuiba kura, waliiba uchaguzi wenyewe. Uongo kweli? Waliiba nini? Hivi ndugu zangu wa Musoma, kuna jina gani unazoweza kumwita mwizi? Mwizi ni mwizi, si ndio? Mwizi ni nini? Naomba sauti ya Musoma. Mwizi ni nini? Wakuku ni nini? Wakura ni nini? Sasa mwizi anakuongoza, na mwizi anapokuongoza unampa hazina ya nchi, unampa mwizi madini ya nchi, unampa mwizi twiga wa porini, unampa mwizi hazina yenye fedha, lazima atakuibia. Kwa hiyo tunaongozwa na watu ambao misingi ya wao kuingia kwenye utawala ni wezi, na maadam ni wezi, hawawezi kujirekebisha na wizi wao. Njia pekee ni sisi tukijenge chama, tuwe na chama makini, chama ambacho kimesambaa nchi nzima, kimesambaa mitaani mwetu, chama cha wananchi walio safi na walio timamu, walio tayari kusimamia rasilimali za nchi yetu. Haitoshi kusema CCM ni wezi wa kura kama wenyewe hatutajipanga kila mmoja kwa nafasi yake kuijenga CHADEMA ambayo inakwenda kuwa tumaini la kurekebisha nchi yetu. Tukizungumza miaka 7 ya kifungwa ya ubatili, tutapoteza muda mrefu siku nzima kuzungumza. Ambacho nawaachia ndugu zangu wa Musoma, tunajipangaje kuleta ukombozi wa kweli katika taifa letu? Hebu tuulizane hapa kwenye uwanja huu, tumekuja hapa kwa maelfu, Ni wangapi wameshawahi kujiunga na chama hiki wakawa wanachama wenye kadi? Ukiangalia mikono utaona ni robo yenu. Wengi ni washabiki wa Chadema, ndio hawajajiunga na chama. Nachoomba leo, kila mmoja wenu akate shauri, akate kauli, atajiunga na chama hiki ili tukajenge jeshi kubwa la ukombozi, kwa sababu siasa ni namba na namba ndio nie.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.